Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Maombi ya ukombozi kutoka kwenye kitabu cha Zaburi, lakini tutaanza na ujumbe unaosema Bwana nifumbue macho yangu nipate kuona. Wako watu wengi hawajawahi kuona, leo wataona. Bwana atakufungua macho yako utapata kuona. Wangapi wako tayari kutaka kuona? Yesu akamuuliza Bartimayo, unataka nikufanyie nini? Akamwambia, Bwana, nataka kuona. Maombi ya Daudi yalinishangaza sana. Katika Zaburi ya 119 mstari wa 18 hadi 24. Sikiliza maombi ya Mfalme Daudi. Anasema, mtendee mema mtumishi wako nami nitaishi. Kila mmoja hapa Mungu akimtendea mema atapata kuishi. Wangapi wanataka Mungu awatendee mema wapate kuishi? Haleluya. Ili uweze kutendewa mema, ili uweze kuishi, kuna neno alilisema Daudi, anasema nitalitii neno lako. Kulitii neno. Katika kipindi kama hiki watu wako kwenye mfungo wa Kwaresma, wanatafuta huruma za Mungu, wanatafuta rehema za Mungu, wanatubu makosa, wanaungama dhambi walizozitenda. Sidhani kama Mungu huwa anawasikiliza watu kupitia vipindi mbalimbali ambavyo watu wamejipangia. Kwa mfano, kipindi cha mwisho wa mwaka, kipindi cha Pasaka, kipindi cha Pentekoste, ndio watu wanatengeneza na Mungu. Je, siku zingine zilizobaki mpaka Pasaka ndio kuamshe utubu au uombe msamaha kwa Mungu? Narudia, Daudi anasema mtendee mema mtumishi wako nami nitaishi, nitalitii neno lako. Ule mstari wa 19 wa 18, yafumbue macho yangu nipate kuona. Mwambie Bwana, yafumbue macho yangu nipate kuona mambo ya ajabu katika sheria yako. Unajua, kama Mungu hujawahi kumuona kwenye maisha yako, utakaposikia mtu anashuhudia anasema nimemuona Mungu, usianze kumwambia bwana, warokole nao bwana, alimuona wapi Mungu? Ni pale Mungu anapomtendea mema akapata kuishi, na pia anapolitii neno lake na akafunguliwa macho apate kuona. Sikiliza neno la Daudi mstari wa 19. Mimi ni mgeni duniani, usinifiche maagizo yako. Hivi wote hapa ni wakazi wa duniani? Nauliza, ni nani ambaye ni mkazi wa duniani? Yaani anayesema mimi ni mkazi hapa duniani hayupo. Wote ni wageni, si ndio? Tunapita, si ndio? Nafsi yangu inalika kwa shauku kubwa juu ya sheria yako wakati wote. Daudi aliwiwa, alikuwa na shauku ya neno la Mungu asubuhi, mchana na jioni. Mungu anachokiangalia kwa mtu ni neno lake linaloishi.
Ndani ya huyo mtu linalomfanya aweze kubadilika, amjue Mungu wa kweli na yale aliyoyaagiza, ndipo anapofanikiwa katika mambo yote. Ukiendelea ule mstari mwingine wa 21 anasema, umewakemea wenye majivuno, waliolaaniwa waendao mbali na amri zako. Kwa hivyo wale wasiotii neno lake, wasiokwenda na maagizo yake, wamelaaniwa na kukemewa. Usiwe miongoni mwa wale waliolaaniwa na kukemewa. Leo nilikuwa nafundisha somo linasemaje? Wangapi walinisikiliza? Nanyosha mkono. Nimeuliza somo lilikuwa linasemaje asubuhi? Yesu anawaambia wanafunzi wake, hamjui ni roho ya namna gani mlio nayo. Na nikafundisha somo ile Jumatatu, Jumanne, usimpime Mungu katika mazingira ulionayo, kwa kutazama mazingira uliomo. Watu wengi wanakuja kumtafuta Mungu kwa sababu wana shida. Watu wengi wanakuja kuabudu ibadani Jumapili, Jumaa ngapi, kwa sababu wana shida. Na ndio maana watu wengi akishaombewa shida zikaisha, anarudi nyumbani. Na wanamsemo hapa Kahama, nikisikia upako umepungua, naenda napigwa mkono, napigwa mkono, narudi tena naendelea. Ukipungua narudi, napigwa mkono. Unajua ni kujidanganya. Sisi hapa hatutoi upako wowote, nikwambie sasa, hakuna upako wowote. Ni wale tu ambao watalitii neno lake wakaliishi, ndio wale ambao wataishi kwa kutendewa mema na Mungu ili wapate kuishi. Haleluya. Kama umekuja kuombewa alafu uondoke na hutaki kukaa na huyu Yesu tunayekupa, basi ujue kila kitu ambacho utakipata hapa kitaondoka. Mimi napenda kuambia ukweli. Tutakapokuombea ukapona, alafu ukaenda ukaishi maisha ya nyuma na dini yako na si Mungu wa hapa na si madhabahu ya hapa, hata labda ukiondoka, labda uende sehemu nyingine, kile chochote ulichokipata kwenye madhabahu hii kinaondoka. Sikufichi, nakwambia ukweli. Utaniambia wewe ni mchawi, sawa. Mimi sio mchawi, ila nazungumza ukweli. Mahusiano yako na Mungu aliyekubariki, aliyekuokoa, aliyekuponya, endelea na huyo huyo Mungu, hata kama utaenda mbali ambako kanisa hili halipo, lakini endelea kumtii Mungu wa madhabahu hii na ulishike neno lake ulilojifunza. Ukienda ukaenda na mambo yako yale ya zamani, ukaendelea tena kuabudu. Kuna binti mmoja alikuwa mtendakazi, mama Ana anamkumbuka Mchaka, yule alikuwa anauzauza sijui bisi sijui kaukau, akaja akala hela za zoni. Wengi waliokula hela za zoni hawamo humu. Viongozi wengi wa zoni waliokula sadaka za zoni hakuna aliyemo humu. Sasa wakamwendea, bwana, rudisha zile sadaka. Ah, mimi sina, nimeazima, nimefanya mtaji. Mshakisema mimi naliacha ni kanisa hilo la Mwemezi, hawana upendo kabisa, wanakuja kunidai mimi hela. Juzi nimemuona amevaa rozari kama sister wa Kikatoliki, alafu alikuwa amepaka na wanja ya msalaba anatembea kama chizi chizi vile, amenenepa, anafanana kama tufe tufe tu, yani hajielewi elewi. Ngoja nikwambie, ukishamjua Mungu wa kweli hutakiwi kurudi huko kama nguruwe anayeoshwa alafu akagaagaa matopeni. Wewe kaa na huyo Mungu, hata kama leo hujaona, utamuona Mungu, utafumbuliwa macho, utaona maajabu yanayotokana na neno lake. Mungu hatendi kwa sababu tunafunga. Mungu hatendi kwa sababu tunaimba. Mungu hatendi kwa sababu tuna maombi ya kufunga na kuomba. Mungu anatenda kwa wale wanaolishika neno lake, wanaoliishi neno.
Na dhihaka, kwa kuwa nimezishika shuhuda zako. Unajua, unaweza ukamdharau Mungu usijue matokeo ya yale yatakayokupata baada ya dharau yako. Mstari wa 24, ingawa watawala huketi pamoja na kunisingizia, mtumishi wako atatafakari juu ya maagizo yako. Shuhuda zako ni furaha yangu, nao ni washauri wangu. Nimesema hivi, ukiombewa kwenye madhabahu hii na Mungu wa ukombozi na urejesho, endelea kumheshimu, endelea kumuishia, endelea kulishika neno lake. Usimwache Mungu wa baba yako Mwemezi, usimwache. Ukimwacha naye atakuacha. Wengi tuna shuhuda za watu tuliokuwa nao. Mama Ana ni shahidi, alikuwepo hapa siku nyingi. Mtu mmoja alikuja akashangaa, nafikiri ni mama yule, akaa anashangaa, mbona watu hapa siwaoni wale wa kwanza? Eti si ni kweli mama? Huyu mama anakaa Sengerema. Amekuja anashangaa wala alikokuwa anawaona wako mstari wa mbele, wako karibu na Mwemezi. Ndio maana nilisemaga hivi, usiniambie baba tuko pamoja. Niliwauliza tuko wapi pamoja? Kama umekuja kumtafuta Mungu, mtafute Mungu wa baba yako. Kaa naye, shika neno lake ili Mungu apate kukutukuza na kukuinua. Na kwa kuwa mwezi huu ni mwezi wa kibali, wapendwa, ni mwezi wa nini? Kweli kuna kibali cha ajabu mno, kibali kikubwa mno, na maombi ya ukombozi tutakayoyaomba utaona kibali chako kitakavyokuwa juu yako. Haleluya! Kila kitu kinawezekana. Kila kitu ambacho ni halisi kinawezekana. Kwa nini kinawezekana? Tunapoliamini neno lake. Sasa utajiuliza neno lake ni nini? Mungu ni neno. Ndio maana anataka kila alichokitamka kinachofanana na yeye ukakiamini, ukakiishi, ukakishika, ukakitenda, unapata kufanikiwa. Hata afya yako iliyoliwa itarudishwa. Haleluya. Unajua watu wengi wanahangaika kwa sababu hawajui chanzo cha uzima wao kiko wapi. Moyoni mwako unapoliweka neno lake, ndiko chemichemi za uzima wako zitokako, sio mahali pengine. Uzima wa mtu hautoki mbinguni. Uzima wako unatoka moyoni, na moyo huo umehifadhi nini? Kama ni neno la Mungu, basi uzima utatoka ndani yako. Kila mtu aliyeko hapa uzima anatembea nao, isipokuwa ameufukia. Wewe niwaambie, uponyaji hauko kwa Mwemezi. Mimi hapa ninasimama hapa kwa sababu nimepewa ujumbe kuleta ujumbe. Mimi ni mleta ujumbe, sio mjumbe. Mjumbe alishakuja akaleta neno. Kwa hiyo mimi ni kutii ujumbe niliopewa nikausema kwa watu, ili wale watu waweze kugundua siri iko wapi ya uponyaji wao, siri iko wapi ya biashara zao zilizokufa, siri iko wapi juu ya vitu vyao vilivyoibiwa. Mimi nikitii nikaleta ujumbe kama nilivyopewa na nikausema, basi utapata kutendewa mema na kuishi, na Mungu atakuonekania na kukuza. Lakini kama unaniangalia mimi Mwemezi kwamba ndio nina suluhisho lako, huwezi kupata mafanikio. Wengi wananiangalia mimi, usiniangalie mimi. Mara zote huwa najivua ili usije ukanifanya mimi ni Mungu wako. Mungu yuko anakaa kwenye kiti chake cha enzi, mimi ni mtumishi wake, mtumwa asiyekuwa na faida. Kwa hiyo mimi nafanya kazi pamoja na Mungu, hata simuoni Mungu akiwa pamoja na mimi, lakini naamini kwamba Mungu akiwa upande wangu hakuna kitu kingine kilicho zaidi ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo mtume Nabii Daudi au Mfalme Daudi anasema, Haleluya. Nimesema hivi, kila kitu ambacho ni halisi kinawezekana. Ni kitu gani ambacho unaona ni kizito sana, ni kigumu sana ambacho Mungu hawezi kufanya? Uponyaji, kurejesha biashara yako ambayo inasuasua, umekataliwa na mume au watu, nyumba imeshindikana kukamilika, watoto wako wamekosa school fees. Kila kitu kilicho halisi kinawezekana. Haleluya. Kwanza kuna mambo ambayo nitakushirikisha kabla hatujaenda kuleta maombi ya ukombozi. Nitakupa njia mbalimbali zinazoweza kukusaidia uweze kujiamini. Kujiamini kwamba Mungu ambaye amekupa neno lake, umeliamini hilo neno na unaliishi neno. Haleluya. Sasa sikiliza. Kuna njia nyingi ambazo zimependekezwa na Biblia na pia watu wa Mungu walioweza kuzipendekeza. Ukizijua ndipo utakapoweza kuomba maombi ya ukombozi. Jambo la kwanza, ni lazima uyachunguze mawazo yako na vitendo vyako kwa uangalifu sana, ili kujua ni kitu gani kinakufanya wewe uwe ni mtu wa kusisimka sisimka. Kuna watu wengi wanasisimuliwa na nyimbo. Kuna watu wengi wanasisimuliwa na mhubiri. Sijawahi kuona mtu anasimama, na kuna kipindi mimi nikichemka hapo watu wote hamkai kwenye viti, si ndio? Kitu gani kinachokufanya usisimke? Chunguza mawazo yako. Unaweza ukamwacha Mungu kwenye kiti ukabaki kwenye kusisimka. Unaweza ukabaki kwenye maombi ukamwacha Mungu badala ya Mungu. Unaweza ukamwacha Mungu kwenye dini ya Kikristo badala ya Mungu aliye hai. Mimi nataka nikukanganye uelewe kitu gani ninachozungumza. Watu wengi hawajawahi kumuona Mungu na wala hawajawahi kuona wakitendewa, mpaka pale tu jambo kubwa ambalo lilikuwa ni zito kwenye maisha yao Mungu anapowajibu. Wengi hapa wapo wanasubiria miujiza yao. Usisubiri muujiza. Sikiliza neno la Mungu linasema nini ili upate kuishi. Haleluya. Ukisikia neno ujue ni la kwako na tayari umepata ufumbuzi na suluhisho la tatizo lako ulilonalo. Haleluya. Mimi mafundisho yangu ni magumu sana. Na hata nikiangalia kwenye YouTube wangapi wanaoniangalia ni wachache. Kwa sababu mtu akisikiliza hakuna kitu kinachoshawishi akili ya mtu. Na mimi sikufundishi ni kushawishi akili yako, wala sikufanyi usisimke, na wala sina haja ya kukusisimua. Ila ninazungumza neno la Mungu liende likae hapo kwenye moyo wako, ili uweze kumuona Mungu anayetenda mambo makubwa kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa lazima uchunguze mawazo yako, ni kitu gani kinachokufanya usisimke? Chakula, mwanamke, mwanaume, nyimbo, maombi, sijui ni kitu gani ambacho kinakufanya usisimke. Pili, anza kufanya mambo ambayo unayaona kwamba ni magumu kuyafanya na wala huna uwezo nayo kuyafanya. Kuna watu hapa vitu vingi wanashindwa kuvifanya kwa sababu hawana uwezo navyo na wanaogopa kuvifanya kwa sababu ya hali zao za mawazo yao, na kwa sababu wanapenda kusisimuliwa au kusisimka. Kwa hiyo sio rahisi mtu akajiinua akaenda kufanya kitu ambacho hana uwezo nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unapenda kusisimka kwa sababu ya nini? Nimeshaona hapa wote wanaimba ujumbe wa neno la Mungu, si ni kweli? Waimbaji wote si wanaimba neno la Mungu, lakini watu wanasisimuliwa na watoto zaidi kuliko watu wazima.
Mungu akiwatendea mema kwenye maisha yao. Ndio maana bado hawana amani katika mambo yote wanayofanya. Ni lazima tuchukue uamuzi unaojitegemea kufuatana na utashi tulionao katika mambo mbalimbali unayoyafanya. Ikibidi unaweza kuomba msaada kwa wengine. Kwa mfano, unapokuja kwangu, maana yake unatafuta msaada wa karibu ili uweze kusaidika. Lakini jaribu kila mara kufanya mambo ambayo unafuatana au kufuatana na unavyoyaona. Usisisimke. Ukiona jambo lolote linakusisimua, si la Mungu. Misisimko sio ya Mungu. Kuna watu akiomba hapa anataka asikie msisimko. Hamjawaona humu? Wamo humu. Hamna lolote. Mungu anapokuwa ndani yako, au uwepo wake unapokuwa hapa, au utukufu wake unaposhuka, unaliatamia hema, kila mmoja anapokea na bila hata kusikia hisia zozote. Kwa sababu Mungu hatuwezi kumpenda kwa hisia wala kwa kusisimuliwa. Hata tunapoenda kuomba, tunaomba kawaida katika mwili, lakini katika roho, tukiwa katika mwili bila kusikia kitu chochote. Akasema nikasikia kama baridi inanishukia. Acha uongo, huyo ni pepo. Kwa maombi tutakayoyaomba ya ukombozi hayana kusisimulia mtu wala mawazo yake wala chochote. Sawa sawa. Unatakiwa ujiamini unapoomba. Kwa mfano, tunaposimama hapo kuomba, tunaamini Mungu yuko katikati yetu. Kitu gani kitakachokufanya sasa uanze kuwa na mawazo kwamba pengine Mungu hajasikia? Hivyo unaaminije kwamba Mungu amesikia? Swali nauliza, unaaminije kwamba Mungu amesikia kile ulichoomba? Waraka wa kwanza wa Yohana anasema tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake twajua atusikia, kwa kuwa tunazo haja tulizomuomba. Tukiomba sawasawa na mapenzi. Kwa hiyo mapenzi yake ni neno lake lililoko ndani yetu ambalo tunalitii asubuhi, mchana na jioni, na ndilo linalotuongoza kuomba kupitia Roho Mtakatifu. Si kwa sababu tuna haja, si kwa sababu tuna shida, si kwa sababu tuna matatizo. Hatuji hapa kwa sababu ya matatizo. Kila mmoja amekuja kwa sababu ya kujihudhurisha mbele za Mungu ili amrudishie utukufu na sifa na heshima na shukrani kwa yale aliyoyatenda. Hata kama hajakujibu wewe, gangamara hapo, unajua tayari kumbe majibu yapo. Kuja tu kutoka nyumbani ukachoma mafuta ukapanda daladala. Nyie daladala ni basikeli, sisi daladala ni mabasi. Ukapanda bodaboda, tayari Mungu amekwisha ona nia iliyoko ndani yako ya kumtafuta, si kwa sababu una shida. Kuna watu hapa hawana shida, lakini wanasema leo ni siku ya Bwana, twende kwenye nyumba ya Bwana, twende tumshukuru, tutoe na sadaka. That's all. Kwa hiyo Mungu anapoiangalia nia iliyoko ndani ya moyo, nimetangulia kusema hivi, uzima wa mtu hauko mbinguni. Narudia tena, uzima wako hauko wapi? Uko ndani yako. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vitu vyote, kwa maana ndiko chemichemi za uzima wako zitokako. Kwa hiyo ndani ya moyo ukihifadhi neno lake, ukaliweka neno lake, badala ya kuweka wasiwasi na kutokujiamini na kutokumwamini Mungu, ukawa na mashaka juu ya yale ambayo Mungu anakuonyesha ni halisi yanaweza yakafanyika, na ukawa na wasiwasi juu ya vitu ambavyo unavifanya, pengine kwamba sijaomba, sijatoa sadaka. Mungu hana masharti magumu. Mungu hapendi watu wajipendekeze. Mungu anapenda tumwabudu yeye katika roho na kweli, na tumwamini katika kutenda, kwamba Mungu anatenda. Na tunapokuja hapa tuamini.
Tulipokuwa hapa tumeshtakiwa na huyo mzee hapa. Niliwahi kuambia jamani, tuzunguke eneo hilo tulikomboe, tuombe kabisa, tufunge, tumfunge, tumpe. Mlisikia? Maombi sio maneno tunayopeleka. Maombi sio vitendo tunavyovifanya. Mungu aangalii matendo, Mungu aangalii vitendo, Mungu aangalii jinsi tunavyoomba. Yeye anachokiangalia ni neno lake apate kulitimiza. Aya. Umeliweka neno lake, unamwamini kiasi gani kwamba anaweza kutenda mambo yasiyowezekana kwa mwanadamu? Kama inawezekana ni halisi kwenye maisha yako, basi amini kwamba Mungu anaenda kutenda. Hata kuna Mungu ni wa ajabu. Unajua, ukishamjua Mungu huna wasiwasi yoyote. Nataka niwapunguzie mizigo ya kukaa mnaombaomba kila siku. Sijui kama mtaweza, maana nimeshazoea kuombaomba. Mungu aongozi ombaomba. Na watu wengi ni ombaomba na makanisa mengi ni ombaomba. Kila saa ni kumwambia Mungu fanya, fanya, fanya. Mungu sio mtumishi wetu wa kutuma. Mungu ni mtakatifu anayekaa kwenye kiti chake cha enzi, anayemiliki mataifa. Mungu hapendi kusikia kelele. Anawaambia ondoeni kelele, wala maombi yenu sitaki kuyasikia, wala kufunga kwenu sitaangalia. Nilikuwa natoa mfano, baba yangu ni Mkatoliki, sijui safi, sijui nini. Maana ndio wale wanao, yaani rozari haitoki mkononi. Kwaresma juzi nilimuona anakula. Sasa nikaa najiuliza, Kwaresma imeisha? Yaani Kwaresma siku hiyo watu walisahau. Padri alipofika akaanza kuwafukuza watu. Kwa nini mnakula chakula saa hizi? Si wamekiuka amri ya sheria ya kanisa. Nikamwambia wacha watu wale. Kwani uliwapigia wewe? Sheria haiwezi kuleta suluhisho la matatizo yetu. Kufunga hakuwezi kuleta suluhisho la matatizo yetu. Suluhisho letu, masuluhisho na majawabu yetu ni kutoka kwa Mungu. Ili mradi Mungu anauangalia moyo na kupima viuno vya moyo wako na kuvijaribu viuno vya moyo wako vimebeba nini. Moyo wako umebeba nini? Umembeba Mungu au umebeba misisimko na mawazo yako ya kutokujiamini? Tunajiamini kwamba tunaye Mungu, tunaamini kwamba Mungu atafanya hata kama jambo ni kubwa, ni zito kuliko tunavyofikiria. Mungu atatenda. Uhitaji wewe kila saa unamsumbua Mungu. Mpe Mungu nafasi ya kushughulikia matatizo yako. Usimkere. Kwa mfano, kama kila siku mtu anakuja kukuombaomba pale nyumbani, unajisikiaje? Ngoja nikuulize swala la kawaida tu. Asubuhi anakuambia nataka hela. Ikafika jioni anakuambia mimi sina nguo, sina gauni, sina kiatu. Usiku mmelala, kabla ya kipozeo anakuambia baba, mimi leo najisikia vibaya mpaka uninunulie nguo. Inawezekana huyo mwanamke atakaa huko ndani? Itawezekana? Wewe kila siku ni madai, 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 madai. Huna muda wa kumpa mtu nafasi akae afikirie. Wewe ni kudai. Unajua Mungu hapendi kumsumbua, hapendi kumpigia kelele. Tunapokuja hapa ni lazima tuombe kulingana na Roho Mtakatifu atakapotuongoza kupitia neno lake ambalo ametuweka tulitumie ili kuomba, maana Yesu ndio neno lake. Na tunaposema tuombe kwa jina la Yesu, maana yake ni Yesu mwenyewe tunayeomba kupitia jina lake, na Mungu anamwangalia Yesu, ndio neno lake lililoko ndani yako. Kama Yesu hakai ndani yako, maana yake neno la Mungu haliwezi kukaa ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo hata kama utaomba maombi yako, Biblia inasema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa imani. Kama wewe sio mwenye haki, maana yake Yesu hayumo ndani yako. Tunataka leo Yesu awe ndani yako, uombe sawa sana mapenzi yake ili apate kukusikia. Hawezi kukusikia kwa sababu wewe ni mdoma. Wanasema mdoma kwetu, wanaita mdoma.
Tayari leo kufanya yale yasiyowezekana kwako. Haleluya. Jambo la pili, jifunze kujithamini. Unapokuja mbele za Mungu usianze, unajua mimi sio chochote, mimi sawasawa na takataka tu, Mungu nione kabisa. Wewe hivi Mungu unaweza kumfanyia dhihaka namna hivi? Yeye amekuokoa, amekutoa huko kuzimu, leo wewe ni mtu uliye hai, amekuongezea uhai wa kuishi. Ulikuwa ufe mwaka juzi ukufa, leo uko hapo unamshangilia Mungu, alafu unamwambia Mungu, mimi si kitu chochote, mimi sifai kabisa, mimi sawa na takataka. Sasa umekuja kufanya nini kama ni takataka? Si uende ukachoma huko kama ni takataka. Hujasikia maombi ya Wapentekoste wewe, ya walokole feki. Baba, mimi, wewe kila siku unatubuga dhambi tu. Kila siku wewe ni mwenye dhambi. Biblia inatuambia habari za kuungama, lakini sio kila siku kumkumbusha habari mbaya. Mpe Mungu utukufu kwa jinsi alivyokupa kibali leo cha kuishi. Leo unapumua, leo umekula, leo umekunywa maziwa, leo umekunywa chai, umetembea, hujadondoka barabarani, hujatembea uchi, kila kitu Mungu amekupa. Kwa hiyo kumbuka namna ya kujithamini. Jifunze kujithamini unaposimama mbele za Mungu. Na ujione kwamba umekubaliwa na Mungu. Hata ukisimama mbele za Mungu unajua ananisikia hapa, mimi ni mtoto wake. Ndio kujithamini kwenyewe, ndio kujiamini. Sio nasimama hapa sijui kama Mungu atanisikia, sijasikia kaubaridi baridi. Zamani kule makanisa yetu ya zamani wanatuombea sasa Roho Mtakatifu, sio wanakuwekea mkono, mchungaji anakuambia sema Yesu, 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 Yesu. Utaanza kunena kwa lugha. Mimi ujinga wa namna siwezi kuwafundisha. Utanena kwa lugha tu, Roho Mtakatifu ataingia humo ndani, utanena, wala sihitaji kukushawishi. Unasema Yesu, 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 unatetemeka mpaka unaanguka. Unasema nimejaa Roho Mtakatifu, kumbe ni mapepo tu. Kwa hiyo jithamini, muamini Mungu kwamba uko pamoja naye na yuko tayari kusikia, kwa sababu sikio lake sio zito na anawapenda watoto wake, lakini wanaojishusha, wanaojidhiri, wanaonyenyekea. Sijui kama mnanielewa. Inawezekana kwa miaka kadha wa kadha umekuwa ukijiona kama mtu asiyefaa, asiyekuwa na thamani, kwa sababu unapima mazingira ulionayo wewe na unamlinganisha Mungu katika mazingira ulionayo. Ukiona unadaiwa kodi, ukiona unadaiwa pesa za school fees, ukiona una pesa za matumizi, unaona kabisa Mungu hayupo. Mungu sio pesa, Mungu sio nguo, Mungu sio mali, wala sio nyumba. Hata kama una, bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Kwani ulipotoka tumboni ulikuja na pesa? Si kila mtu alikuja uchi hapa? Sema ukweli, kuna mtu aliyezaliwa na nguo? Kila mtu amekuja uchi. Kwa hivyo sisi tunapokaa mbele za Mungu, yeye anatujua umbo letu, anajua madhaifu tulionayo, anajua mapungufu tulionayo, wala uhitaji sasa kumwambia, oh Mungu, mimi nina mapungufu sana, tena mimi ni maskini, nilikuwa na mapepo, tena mimi ni mgonjwa. Kwani yeye hajui kwamba wewe ni mgonjwa? Anajua. Anachotaka ni wewe uchukue hatua ya imani kumwambia Mungu, mimi niko tayari, tenda sawasawa na mapenzi yako, na nimejitoa mimi dhabihu kwako, nitumie kama upendavyo wewe, maana wewe ndio uliyenileta duniani sawasawa na mapenzi yako. Bwana wa majeshi, fanya, atatenda. Kwa sasa anaona jinsi ulivyojitoa. Kwa mfano, nimesema mfano mwanamke anayeombaomba. Kwa mfano ukinyamaza, kuna wanaume wengine ni ndume kabisa, yaani usipomwambia hakupi. Lakini sasa wewe usimwambie, mwambie kwa vitendo, si ndio? Wengine hapa hawajawahi kupika kachumbari, kutengeneza kachumbari ya kuweka mafuta.
Maisha ya ndoa. Chakula kitamu kinamvutia baba. Sisi wanaume, ngoja niwaambie, udhaifu, ukitaka kumpata mwanaume, namna ya mapishi. Lakini wewe ni mtu wa kusonga, ni ugali linafanana kama tofali, hujui namna ya kukaribisha. Lugha laini ilimtoa nyoka pangoni. Mwanaume ni nyoka, anakaaga pangoni, anatokaga tu. Kachumbari, kipande cha ndizi na kalimau kako pale, kila kitu kizuri kinawekwa hapo. Tena umepiga magoti, wakati anakunywa maji mpaka amalize ndio unainuka. Ah, utanikamataje? Chukua hii, chukua ugali tayari. Haleluya. Hapo nasema ni mwanaume halina upendo. Upendo unatengenezwa. Nimesema hivi, unyenyekevu, uvumilivu, upole, upendo, rehema na neema vikiwa ndani ya mtu, Mungu anamwangalia huyo mtu sana. Akikuona una lugha nzuri ya kumwambia Mungu maneno machache, naone kwamba huyu mtu ananipenda, yuko tayari kufa kwa ajili yangu, utaona mambo yanakaa vizuri. Kwa Kigogo anasema mswana. Haleluya. Kwa hiyo kama unapenda kujithamini, Mungu atakukubali kwa sababu anaona thamani ya mtu aliyemkomboa. Anajitambua kwamba ni mtu wa thamani, mimi niliyemgeuza na kumbadilisha akawa wa thamani, na anakubali kile ambacho Mungu ametenda kwamba yeye ni wa thamani. Kwa hiyo Mungu atazidi kukuongezea mema. Haleluya. Kama wewe unakaa tu, wewe kila siku unajiona ni maskini, hujasoma, wewe kila siku uko humu unawaza mambo ya zamani. Nafuu kae nyumbani tu, kapige pombe unywe, ufe haraka. Usijione kwamba huna hadhi mbele ya jumuiya, huna hadhi mbele za Mungu, huna hadhi mbele za jamii, huna hadhi kwa mume wako au mke wako. Unaweza ukaona kama umepungua vile, pengine umbo lako linaanza kuchujuka. Unajua kina mama wanawahi kuzeeka. So ukianza kujiona mashavu yanashuka, ukijiangalia kwenye kioo unasema sasa huyu atakuja kuniacha. Bwana Yesu asifiwe. Jali sana kile ambacho Mungu amekupa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 11, shika sana kile ulicho, mtu mwingine asije akakitwaa. Ni kitu gani wewe ulicho nacho? Ni uzima ulioko ndani yako. Jali ujuzi, jali vipaji ulivyo navyo. Hata kama kuna ndugu ni matajiri sana kwenye familia yenu, wanakuzidi wewe, pengine ni bumbumbu au wao ni bumbumbu, lakini wewe unawazidi elimu, lakini wao wanakuzidi utajiri. Usijione wewe sio thamani. Kisiwe chanzo cha kukuvunja nguvu wala kukuvunja moyo ukaacha kumwamini Mungu. Kuna watu hapa hawasikilizwi kabisa. Biblia inasema hekima ya maskini haisikilizwi. Kwa hiyo unahitajika kinywa cha kunena ili kiwe na nguvu ya kushawishi watu ili usikilizwe. Iko siku utafanikiwa na utaanza kujiamini. Tutakapoomba maombi ya ukombozi kupitia neno kutoka kitabu cha Zaburi, utaanza kutembea unajiamini. Hata kama familia yako kuna watu matajiri, unaanza kujiona wewe hohehahe, utaanza kujiamini kuliko wao, na msimamo wako katika huyu Yesu. Ukiishindania imani, watasema huyu mtu mbona amechanganyikiwa, mbona anatuzidi hata nguvu. Wataiona hiyo nguvu ya Mungu ndani yako. Haleluya.
Na unatakiwa kujisamehe bila masharti yoyote. Kama maisha yako ya awali yalikuwa sio ya kiungwana, ulikuwa mkorofi, mgomvi, na najua watu wengi mpaka tumekuja kuokoka hapa, huko mitaani ilikuwa ni matatizo, si ni kweli? Cha mtu umeshakipitia, unabeba simu kwa matako, lakini usijisamehe kwa masharti. Ni kweli maisha yako yalikuwa mabaya, lakini ukisha kuja kwa Yesu, pokea ule upendo wa Kristo na msamaha wake, ili uendelee kujiamini na kujithamini. Wewe sio mwizi tena, wewe sio kibaka tena, wewe sio malaya tena, wewe sio kahaba tena, wewe ni mwana wa Mungu. Jiamini, jithamini. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Anza maisha mapya, anza upya. Njia bora ya kujisamehe ni kujipenda bila masharti. Tujipende bila masharti. Mtume Paulo anamwambia Timotheo, jitahidi kujionyesha kwamba umekubaliwa na sisi hapa wote tumekubaliwa na Mungu. Hata kama hujaokoka, ili mradi umetoka nyumbani, ulishasikiliza Injili, lakini ukasema leo mimi naenda kwenye nyumba ya Mungu, angalau yale makando kando, mamikosi, manuksi yaliyo ndani yangu yaondoke. Tayari Mungu anakujua. Mungu alishakujua. Ndio maana kulikuwepo na dhamira inakwambia nenda, nenda, nenda kapate maombezi, nenda kaombewe, nenda kapate maombezi, nenda kasikilize neno la Mungu. Tayari uko katika njia sahihi iliyo bora ya kufanikiwa kwenye maisha yako. Jambo lingine, upambane na hofu ulionayo juu ya jambo lolote unalolisikia. Pambana na hofu ulionayo. Watanzania ni waoga kuliko unavyofikiri. Nafikiri hata sasa hivi misiba ikitokea, si mmeanza kupiga makelele. Kwetu alikuwa anapiga nduru. Unajua kupiga nduru? Anagaragara, utafikiri anampenda sana huyo aliyekufa. Unamuuliza, ni mara ngapi ulimletea sukari? Ni mara ngapi ulileta sabuni ya kumuosha? Ni mara ngapi ulimnunulia hata kitenge? Mtu kafa tu anagaragara ili uonekane ulikuwa unampenda. Ulikuwa unapigiwa simu, njoo muone mgonjwa. Unasema sina hela. Akifa ndio unapata nauli. Acha ujinga. Sisi tukishaokoka tunakuwa na tumaini lisilotayarisha. Tunaamini kwamba Mungu kila alichokifanya huwa hakina makosa, na Mungu huwa hakosolewi katika kila alichokifanya. Haleluya. Nami najua mtaelewa. Pambana na hofu. Hofu ni kitu kibaya sana, na nilifundisha mnakumbuka, kwa sababu inaingilia kwenye uwezo wako wa kufikiri. Ndio maana hata unapokuja kuomba hapa, kwa sababu ya makosa uliyoyafanya huko nyuma, dhamiri inakuwa inakukumbusha na uwezo wako wa kuwaza au mawazo mabaya yanakujilia kwamba mimi bado ni mwenye dhambi. Tunapokuita hapa mbele kwamba njoo uungame dhambi, umpokee Yesu na ukaongoza sala ya toba, amini kwamba siku hiyo ndio Mungu amemaliza kazi. Wewe unachokifanya ni kumaintain, ni kutengeneza mazingira ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yako kila siku. Sijui mnanielewa? Umeokoka, umeongoza sala ya toba, ndio Mungu ameshakukubali. Unachotakiwa kufanya ni kutengeneza mazingira. Kwa lugha ya Kiingereza, to maintain. Haleluya. Kwa hiyo unatengeneza mazingira. Kama nilivyowaambia wakina mama, kutengeneza kachumbari na kupiga magoti na kupika ugali mzuri au wali mzuri, unatengeneza mazingira ili uendelee kupendwa. Lugha nzuri, maneno mazuri, usafi. Mtu akiona atakuwa na sababu ya kwenda kwa Mwajuma, atakuacha aende kwa Mwajuma. Wewe unaongea kama askari jeshi tena wa magereza. Unamhudumia mfungwa. Mfungwa huwa hana nani ya Heshima, kwa sababu ni mfungwa, yuko kwenye hukumu. Kwa hiyo hofu ni kitu kibaya kinachoweza kuingilia uwezo wako wa kufikiri. Ili ufanikishe mipango yako, malengo yako katika maisha, unabudi kuhakikisha ya kuwa huna hofu juu ya jambo lolote. Hata kama watatangaza corona kwamba iko Kahama, wewe usiogope chochote, haipo. Wewe amini kwamba haipo. Sasa mimi naiona wapi? Nyie mnaiona? Si mawazo mabaya ya shetani, si mawazo mabaya. Umesikia mpaka mapadri huko wanasema jamani, mapadri 20 na ngapi wamekufa. Ni hofu. Hawajafa kwa corona. Ni kwani corona ni nini? Si ni roho? Si roho ya mauti? Kipindi kile cha ukimwi, mtu akiambiwa kuna ukimwi, watu walikuwa wanaogopa. Kaka yangu marehemu aliwahi kuniambia akasema, wanadhani ukimwi unaweza ukazuiwa na mpira. Nenda kavae uchukue pilipili paka uone kama utakimbia kwenda hospitali. Nilicheka siku hiyo. Nani anataka kwenda kufanya experiment? Mpira unazuia mimba. Ukimwi ni roho. Ilikuwa roho ya mauti na ilitisha watu wakafa. Leo yuko wapi ukimwi? Leo kuna mtu anazungumza habari ya ukimwi? Imeenda wapi? Walichoma watu chanjo, sindano za kuzuia ukimwi mlizisikia? Hata waliokuwa wanakunywa vidonge hapa vya ARV walishaacha wakapona. Ni ilikuwa ni hofu. Taarifa yoyote mbaya inayokujengea uwezo wako wa kufikiri, ukaanza kufikiri vibaya na kutokumwamini Mungu, lile tatizo linaondoka lenyewe lenyewe. Unapomwamini Mungu anaondoa hofu, analeta amani. Kama bado na ukimwi, nitakuita uje hapa nikuwekee mkono ili hofu hiyo ya ukimwi iondoke. Hamtaki. Mnataka kupona, hamtaki. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi wanazungumza habari ya ukimwi. Nilikuwa sijawahi kuona. Nilienda Bukoba kwa mara ya kwanza, nilikuwa naendesha gari, nilikuwa sijawahi kuona bango. Sasa nimevuka daraja hivi kama kilomita sijui ngapi kuelekea Bukoba mjini, kama kilomita 10 hivi. Nikaangalia wameandika, hili ni eneo hatari la maambukizi ya ukimwi, vaa kondomu. Akasema wallahi wa bilahi. Kwa hivyo unashawishiwa uanze kuwaza kitu ambacho hukuwa nacho. Hivi unapokwenda kwenye mji ya hatari, kwani unafuata hicho? Si kuna kitu kingine unachokifuata? Unaenda kuangalia wazazi, ndugu, wakwe, lakini wanakuingizia habari kwamba soma hapa ili ukifika uanze kujiandaa kuvaa kondomu. Ni mawazo mabaya yaliyojengwa na hofu. Na usiposoma huwezi kuwa na wazo, au usiposikia, maana imani huja kwa kusikia. Hata mabaya yanaweza kuja kwa kusikia, lakini imani tuliyoipokea huja kwa kusikia kwa neno la Kristo. Kwa tunapolisikia neno la Kristo juu ya uponyaji, zile hofu na wasiwasi tuliokuwa nao juu ya matatizo tulionayo yanaondoka. Kwani ninyi mliponaje? Nauliza, mliponaje? Mlipewa maji? Mlipewa dawa ya kunywa? Watu wengi wakitoka hapa kuombewa wanaulizwa, amekupa kitu gani? Kuna kadawa amekupa au mafuta kidogo ya kunywa? Hapa ni neno la Mungu linatembea, ukiliamini unapokea uzima. Fanya vitu unavyoviogopa. Ukiogopa kufanya jambo, unajitafutia matatizo. Nafuu ufanye kile unachokiogopa ili uweze kufanikiwa kwenye maisha. Na kama kuna vitu unavyoviogopa viorodheshe.
Kama ulikuwa na vitu unavyoviogopa, viorodheshe. Unaogopa shetani, unaogopa mapepo, orodhesha. Unaogopa magonjwa, orodhesha. Unaogopa kifo, orodhesha. Unaogopa watu, orodhesha. Na hata kama ulikuwa unaogopa kufanya biashara, kwa sababu umeorodhesha kwamba mimi si naogopa kufanya biashara, weka kwenye karatasi. Anza na hiyo biashara unayoogopa. Anza na kile unachokiogopa. Hata kulima. Kuna watu ukiwaambia kulima wanasema tulipataga hasara mwaka fulani. Kwa hiyo kila siku anatembea na mawazo ya kupata hasara kwa sababu anayeaibika ni shetani. Lakini kwa sababu tunalo tumaini kwa Mungu, hatutaaibika. Mungu anasema hata tuacha kabisa wala kutupungukia. Kubali kwamba kushindwa ni kama kichocheo cha mafanikio au cha kujifunza yale ambayo yalikuwa na kushinda kwenye maisha yako. Jifunze kitu kinachokukatisha tamaa kisipate nafasi kwenye moyo wako. Jua naamini kwamba bila kushindwa hakuna kushinda na wala hakuna kukua. Wengi hapa tumejaribu vitu vingi, tumeanguka. Unajaribu mtaji, unakopa mtaji, unaanguka, unashindwa. Unajaribu kufungua kagenge, unashindwa. Endelea kujaribu katika kile kilichokushinda ili ukishinde, na katika kushindwa ndio kichocheo cha kukua. Utakuwa. Unajua, ninapozungumza kwamba kanisa ndilo litakuwa na matajiri wa kweli, maana yake utakuwa na moyo mkuu wa kujiamini na ujasiri wa kufanya chochote, kwenda mahali popote, kuthubutu kufanya kitu chochote bila kuogopa kitu au mazingira ulionayo. Ni lazima uelewe kwamba kushindwa sio dalili ya udhaifu wako, bali ni kuimarishwa au kuimarika. Wengi wanapofanya vitu vikawashinda huwa wanajiona ni dhaifu na hawafai kuishi, na wanaanza kujipa majina. Na mara nyingine unaweza ukapingwa hata na ndugu zako, mume, mke. Jua ya kwamba kupingwa, lazima ukubali kupingwa kwa moyo mweupe mkunjufu. Watu wakipingwa wako tayari kumwacha Yesu wamweke pembeni. Nilikuwa nafundisha hapa, nilikuwa na mwalimu wangu anaitwa Kiwele, aliyenishuhudia mara ya kwanza uokovu. Alikuwa mtu wa Iringa. Tukienda kushuhudia kule, mimi nilikuwa bado mchanga. Tunasubiri sasa wale Waislamu wakianza kumbeza, kumkebehi, anavua shati, anasema ngoja uone, namweka Yesu pembeni kwanza. Anawatwanga ngumi na alikuja kufa mapema. Kubali kupingwa. Walokole wengi hawataki kupingwa. Yaani mtu akimpinga ndiye anaishiwa nguvu kabisa, anaona kumbe anafedheheshwa. Watu wengi wanaweza wakakusaidia wanapoona mambo yako mengi. Unajua mimi ndio mnanijua zaidi, pengine mimi siwajui. Na ukiwepo na upinzani kwenye maisha yako, kwa sababu watu wanakuona au wanajua vitu vyako unavyofanya ambavyo wewe huwezi kuviona. Ukipingwa wewe kubali kupingwa ili uweze kujikosoa. Watu wakikukosoa haina maana kwamba wewe ni mbaya kiasi cha wale wanavyoona au vile wanavyoona. Hata kama watakwambia kwa ufedhuli, ujue ya kwamba kuna mema yanayotokana na kupingwa kwako au kupinga kwao. Watu wengi hawapendi kukosolewa. Sisi tuliooa wake tunajua mahali ambapo ukitaka kumgusa mke ili achukie, anza kumuuliza matumizi ya pesa.
Uwakomeshe kwa hasira, uwakomeshe, watoweke, wajue ya kuwa Mungu atawala katika Yakobo na hata miisho ya dunia. Zaburi ya 59 mstari wa 13. Hilo ni neno la ukombozi kutoka kitabu cha Zaburi. Utakuwa unasoma polepole, utaandika. Nitakuambia baadaye tukimaliza. Utaiandika hiyo mstari. Sema, ee Mungu, uniokoe, maana maji yamefika shingoni, yamefika mpaka nafsini mwangu. Zaburi ya 69 mstari wa kwanza. Wakati unapokutana na magumu kwenye maisha yako, chukua zaburi hizi, mwambie Mungu akukomboe kwa sababu maji yamefika shingoni mwako. Pengine watu wameleta mashtaka, unatakiwa uhukumiwe. Omba maombi haya ya ukombozi. Na leo tunaomba maombi ya ukombozi pole pole. Amen. Na kama una kesi, ndio mambo yanaenda hivyo, ndio kesi yako inaisha hivyo, ndio ukombozi wako unatimia hivyo. 4, mwambie Mungu, uniponye kwa kunitoa matopeni, wala usiniache nikazama, na niponywe nao wanaonichukia, na katika vilindi vya maji. Zaburi 69 mstari wa 14. Kuna mahali unaweza ukazama. Kuna mtu mmoja ameimba, nisizame Yesu. Ehe, anamjua Ndorosio. Haleluya. Kwa hivyo kuna mahali unaweza ukazama. Unazamaje? Kwa sababu kuna watu wanaokuchukia, wanataka wakuzamishe. Maombi ya ukombozi. Wewe ukiomba mistari michache, wewe mwambie Mungu, maanake Mungu analiangalia neno lake. Sema, uniponye na kunitoa matopeni, wala usiniache nikazama, na niponywe nao wanaonichukia, na katika vilindi vya maji. Hutazama. 5, amani ikae ndani ya kuta zako na kufanikiwa ndani ya nyumba yako. Unaiombea amani nyumba yako na kuta zako zikae na amani yake katika maisha yako. Zaburi 122 mstari wa 7. 6, ubaya wao wasio haki. Sema, ubaya wao wasio haki ukome, lakini umthibitishe mwenye haki, kwa maana mjaribu mioyo na viuno ndiye Mungu aliye mwenye haki. Anayejaribu mioyo na viuno ni Mungu mwenye haki. Zaburi ya 7 mstari wa 9. Utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Zaburi ya 2 mstari wa 9. Ee Mungu, usiwe mbali nami. Ee Mungu, ee Mungu wangu, fanya haraka kunisaidia. Usiseme maneno mengine hapa zaidi ya neno lake. 9, Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe, uniokoe na wote wanaonifuatia uniponye. Zaburi ya 7 mstari wa kwanza. 10, na jicho langu limetazama wanaoniotea, sikio langu, aya, narudia, na jicho langu limewatazama wanaoniotea, sikio langu limesikia habari za waovu wanaonishambulia. Zaburi 91 mstari wa 11. 11. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Mungu atupae nguvu za kupata utajiri ni wewe. Sema, Mungu anipae nguvu za kupata utajiri ni wewe. Mungu nipe nguvu za Na 1 mstari wa 16 anasema, kwa siku nyingi nitakushibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Mwambie Mungu akushibishe wingi wa siku. Mwambie Mungu akushibishe wingi wa siku na pia akuonyeshe wokovu wake. Mwambie Bwana wa majeshi, naomba unishibishe katika wingi wa siku na uniokoe na kunionyesha wokovu wako. Zaburi 103 mstari wa 3. E nafsi yangu, umuhimidi Bwana na vyote vilivyoko ndani yako, wala nisisahau fadhili zake zote. Anisamehe maovu yangu yote, aniponya magonjwa yangu yote. Iambie nafsi yako izidi kumuhimidi Bwana, wala asizisahau fadhili zake kwako. Akusamehe maovu yako yote, akuponye na magonjwa yako yote. Yeremia sura ya 30 mstari wa 17. Maana nitakurudishia afya, maana nitakurudishia afya yako, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu amekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambaye hapana mtu autakaye. Mwambie Bwana akurudishie afya yako. Mwambie Bwana akurejeshie afya yako. Maana kuna mahali pana kajeraha, kuna maumivu, kuna kitu unasikia moyoni kwamba kuna kitu kina uvimbe, sijui kitu gani kinauma. Mwambie Bwana, nirejeshe uvimbe wowote ulioko ndani yangu, upasuke, uyeyuke, niwe mzima. Magonjwa yote yaliyoko ndani yako yayeyuke, yapasuke, uwe mzima. Viungo vilivyokufa vifufuke, uwe mzima. Maana Mungu ameahidi kukurejeshea afya yako. Zaburi ya 118 mstari wa 17 inasema, sitakufa bali nitaishi nipate kutangaza fadhili zake, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Mwambie Bwana, sitakufa bali nitaishi, nami nipate kuyasimulia matendo ya Bwana. Uko tayari kuyasimulia matendo ya Bwana? Uko tayari kuipeleka habari njema ya ufalme wa Mungu? Uko tayari kutangaza habari za Yesu? Uko tayari kuwapelekea maskini habari njema? Basi Bwana na akuponye. 5, Yesu anasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja, bali mimi nalikuja ili muwe na uzima kisha muwe na tele. Kataa mwivi asije kwako kutawala maisha yako, kumiliki mali zako, kumiliki uwezo wako wa kufikiri na kuwaza. Mkatalie mwizi, mwambie mwizi, sikutaki. Mwizi, sitaki uongo wako. Ewe mwizi na shetani na ibilisi, sitaki mawazo yako, sitaki wizi wako, sitaki kuangamizwa, sitaki kuharibiwa, sitaki kuibiwa. Vyote ulivyoiba uvirudishe. Afya yangu uliyoiba uirudishe, mali zangu ulizoiba uzirudishe. Umeua watu wangu, umeua ndugu zangu, umeua watoto wangu, wewe ni muuaji, ninakukataa. Ninamtaka Yesu aliyekuja ili niwe na uzima, kisha niwe na tele, uzima wa afya, uzima wa amani, uzima wa furaha na faraja, uzima wa mafanikio, uzima tele, uzima katika nyumba yangu. Zaburi 107 mstari wa 20. Mungu ulituma neno lake. Sema, Mungu ulituma neno lake ili kuniponya na kunitoa katika maangamizo yangu. Kuanzia sasa Mungu amelituma neno lake lipate kuniponya na kunitoa kwenye maangamizo yoyote yawayo yoyote ambayo adui aliyakusudia kuniangamiza, kwamba mwaka huu ndio utakuwa mwisho wangu. Sitakuwa mwisho na hautakuwa mwisho. Mungu amelituma neno lake liniponye, liponye afya yangu, liponye mwili Yangu, liponye watoto wangu, liponye watu wa nyumbani mwangu, liponye kazi yangu, liponye macho yangu, liponye kila kiungo na kunitoa kwenye maangamizo. Sitaangamizwa na awaye yote, sitaangamizwa na kitu chochote. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 24. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, na kwa kupigwa kwake tuliponywa. Sema, kwa kupigwa kwake niliponywa. Kiri kwamba kwa kupigwa kwake niliponywa. Ugonjwa wowote ambao adui anakusemesha kwamba wewe ni mgonjwa, sema mimi si mgonjwa, kwa kupigwa kwake nimepona. Mimi ni mzima, mimi ni mzima. Amen. Kutoka sura ya 15 mstari wa 26, Mungu mwenyewe anasema, mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Anaitwa Jehova Rafa, Mungu ambaye hatatia maradhi yoyote aliyowapiga Wamisri hayatakuja kwenye hema yako, tauni iwayo yote, magonjwa ya kuambukiza, magonjwa yanayotoka mashariki ya mbali, tauni itakayotoka mashariki ya mbali, korona itakayotoka mashariki ya mbali, ukimwi utakaotoka mashariki ya mbali, hautakaribia mlango wa hema yako. Yeye ni Bwana Mungu wako akuponyaye. Kwa hiyo Mungu amelituma neno lake ili kutuponya, na leo umepona. Zaburi 34 mstari wa 17 inasema mateso 19, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo. Leo una mateso, leo una mateso, Mungu anakwenda kukuponya na hayo mateso. Hivyo kama alivyosema, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Hakuna teso lolote litakaloendelea kung'ang'ania maisha yako. Mwisho, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 5 utaandika. Isaya sura ya 40 mstari wa 29 andika. Malaika wa Bwana asema andika. Mathayo sura ya 10 mstari wa 1 andika. Malaki sura ya 4 mstari wa 2 andika. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 34 andika. Mbona wewe andika macho macho? Una daftari? Andika mdomoni sasa. Waibrania sura 13 mstari wa 10, Waibrania sura 12 mstari wa 13. Marko sura ya 16 mstari wa 16 hadi 17. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 7 na wa 9. Sasa nirudie ile mstari ya kwanza. Samehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako. 3, Yeremia 30 mstari wa 17. Maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako zote. Pengine kuna mtu kuponya. Zaburi 100 na viaji ili aibe na kuchinja pamoja na kuharibu. Mimi nalikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Zaburi 107 mstari wa 20. Ulituma neno lake waponya, watoa katika maangamizo yao. Mungu analituma neno lake ili apate kutuponya. Kutoka 15:26, mimi ndimi Bwana Mungu nikuponyaye. Uko tayari kuponywa?